Madhabahu ya uweza wa Bwana ni madhabahu ambayo ina nguvu, na mimi binafsi nimeyashuhudia. Kwa hiyo tulipofika pale Tanga tulianza kazi, lakini vita ikaanza, na vita yake ilikuwa sio vita ndogo. Kule wenzetu wanauza mpaka majini ya shilingi 100, kuna majini ya shilingi 500. Kwa hiyo mtu anaweza akakuuzia jini la 500 likaenda kutoa uhai. Isingekuwa madhabahu ya uweza wa Bwana, hata mimi nisingekuwepo mahali hapa, kwa sababu dhamira yao ilikuwa ni kutuondoa Tanga, tuondoke. Na kuondoka kwake sio kuondoka kwa kufunga mabegi, ila ni kwa vifo, kwa sababu waliona tumeshaingilia mamlaka walizokuwa nazo. Mwana wa Mungu, ukifika sehemu yoyote, kama una nguvu ya Mungu, nuru yako inaonekana, nyota yako inaonekana. Kwa hiyo kwa vile nyota yako inaonekana, wale watesi na wale ambao ni mawalaka wa shetani wanapata wakati mgumu wa kufanya mambo yao. Haya nayohadisia sio kwamba nawahadisia kwa sababu nataka muyasikie. Mimi nimeyashuhudia, na ni vita ambavyo ni vikubwa. Nilikuwa nafika hatua, nafika kazini, natembea, sioni kama nakanyaga chini, ila nilikuwa naita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila nikipiga hatua nasema damu ya Yesu nitetee. Nashukuru sana, wamenisaidia sana watumishi wa Mungu. Lakini nilikuwa nafikia hatua tunasali jioni nyumbani pale, tupo kwenye ibada yetu, tupo kwenye maombi, unashangaa wawili wameanguka ti. Kwa hiyo inabidi na hawaanguki katika level ya kawaida, ni mapambano. Lakini pia wanawaingia watu wengine, wanaingia wanafamilia. Kwa hiyo ilikuwa inatumika nguvu kweli kweli. Nilikuwa napigana nao kwa hali yoyote ile. Nilikuwa nawapiga maombi pale, huwezi kuamini rafiki yangu. Kwa sababu nilijua bila maombi hapa siwezi kutoboa. Kwa hiyo hata yule ambaye alikuwa anamsumbua amemwangusha, nilikuwa nabana kwenye miguu, mwingine nimeshika mikono nakemea pepo hatari. Kwa hiyo hata kama una kapepo kadogodogo unaweza ukatest tu nikakuonyesha mambo yanavyokwenda. Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu amekuwa akinipigania hata hapa nilipofika. Vita ilikuwa ni nzito sana. Imefikia hatua hadi kazini kwangu wanajua kinachoendelea. Lakini nikawaambia mimi siwezi kuteteleka. Siwezi kuondoka kwa sababu ya binadamu. Siwezi kuondoka kwa sababu ya shetani. Yeye ndiye anatakiwa aondoke, aniachie mimi mahali hapa. Na ile vita ilikuwa ni nzito, ikaenda mpaka level ya viongozi wakawa wanajua kinachoendelea. Lakini mimi simsemeshi mtu, simwambii mtu kinachoendelea. Nataka majibu ndio yatoe maneno yote, majibu ndio yatokee na wajionee wenyewe kwamba wanapambana na kitu gani. Baadaye wanakufuata wanakuambia, unajua wewe haukutakiwa kubaki Tanga, imekuwaje mpaka saa hizi umebaki? Nawaambia ni Mungu tu ndiye amenibakiza. Kule ni sehemu ambayo kama hauna Mungu huwezi kukaa. Kama hauna Mungu na wakaona nyota yako ni kubwa, hawawezi kukuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, mshikeni Mungu wa madhabahu hii. Kanisa letu kwa kweli linaendelea vizuri kama ambavyo baba amesema. Tulikuta lipo katika hali ya kujaa, tukaongeza eneo, saizi limejaa tena. Tunafikiria cha kufanya, tufanye nini? Maana ni eneo ni kubwa mno. Na wale wenzetu nadhani mnafahamu asilimia kubwa watu wa kule ni wenzetu wa upande wa pili. Akikubali kwamba Yesu ni Mwokozi, ana msimamo mmoja mzito sana. Kwa hiyo ukishakuwa umemleta mtu na akakubali huduma, huwa hawaachii. Na kwa kweli wanakuwa ni watetezi ambao ni hodari sana. Kwa hiyo tuishikilie hii huduma tuliyo nayo. Na kwa kweli niwaambie, nina bahati sana kuwa na baba nabii mahali hapa. Yaani wale ambao wanashindwa kufika kanisani kwa sababu ya mvua, kwa kweli hao wamepotea sana. Kwa sababu hiyo mvua haiwezi kukufanya wewe ukayeyuka. Hiyo mvua haiwezi kufanya wewe watu wakabaki wanakucheka kwa nini umeloa. Lakini kama una dhamira ya kuja kwa ajili ya kupata ujumbe wa Mungu, nashangaa sana kwa nini watu wanawaza mvua, wanachagua kukaa nyumbani badala ya kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu, kwa nyinyi ambao mmepata hii bahati, Ambao umepata hii neema ya kukaa na baba nabii hapa, mshikilie vizuri, msiachilie. Mkiachilia tutawanyang'anya. Shikilieni vizuri, kwa sababu ni neema ya kipekee iko mahali hapa. Na unapokuwa kwenye maombi au unapokuwa unapewa maelekezo wakati wa ibada, yafuate maelekezo. Ukiambiwa uombe, omba. Acha kuomba huku naangalia lipstick yako. Acha kuomba huku naangalia shati kama litakuwa limejikunja. Acha kuomba huku ukiangalia nywele zako kama zitakuwa zimevurugika. Omba kwa bidii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye pekee ambaye anaweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako. Na Mwenyezi Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo shikilieni maombi na msitengeneze maombi ya kuigiza. Maombi ya kuigiza ni yale ambapo unaambiwa uombe, unataka baba nabii akuone unavyoomba. Akikukaribia unaongeza spidi. Akiondoka unarudi kawaida. Tena kukaribia ni kama unamwegeshea kichwa hivi akushike. Mwenyezi Mungu hawezi kukubariki namna hiyo. Neema za Mwenyezi Mungu zipo kwa yule anayemtii. Utii ndio ufunguo wa huduma za kimungu. Niwaambie, mambo ya kidunia hayataweza kukusaidia. Yaani hivi vyeo tulivyo navyo ni vya kupita na ni vya miili tu. Usiseme mimi nina fedha za kutosha benki, basi nikiambiwa nipige makofi, napiga makofi huku. Yaani huku naangalia hivi ananiona napiga makofi au vipi? Haitakusaidia ndugu yangu. Kama unamiliki biashara, una mashamba na nini, ukiingia kwenye mlango wa kanisa hili ni vyema ukayaacha huko, kwa sababu hata hayo yote yamekuja ni kwa vile ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wasihi sana. Mi pale nyumbani nina walinzi na wana silaha nzito, lakini bado shetani aliingia. Shetani haangalii mambo ya kimwili, lazima ujikite. Kwa hiyo baada ile nguvu kuonekana kwamba hapa sio pa kuingia, sasa hivi hawanisumbui tena. Imefikia hatua wanatengeneza heshima. Kwa hiyo tumehamisha wakuu wa anga la eneo lile. Wana wa uweza wa Bwana, mfahamu nguvu ya uweza wa Bwana ilivyo. Inahamisha anga za kichawi, inahamisha mamlaka za kichawi. Kwa hiyo kama ulidhani kwamba uko sehemu una bipu bipu, utakuwa umekosea sana. Viwango vilivyopo sasa hivi uweza wa Bwana ni kuhamisha anga za kichawi. Kwanza kabla sijaelezea sana, naomba mpokee salamu. Salamu kutoka kanisa la Uweza wa Bwana mkoa wa Tanga likiongozwa na Pastor Nuru. Na sisi kama wana Uweza wa Bwana ambao tunalifahamu kanisa lilipotokea, kwa kweli tunashikamana naye sana, kwa sababu tunafahamu hiyo ndio sehemu pekee ambapo uzima wetu ulipo. Kwa hiyo lakini pia nisisahau kuwapa salamu kutoka kwa familia yangu, kwa mke wangu pamoja na vijana wangu, wanawasalimia sana. Naomba mpokee salamu. Sasa hizo wameshakuwa wenyeji, wanajua njia mbalimbali za mkoa wa Tanga, na wote kwa pamoja tunashikamana na Pastor Nuru ili kuweza kuendelea kulitangaza neno la Mungu.